Ambao kesho watatufanya tuwasubirie kwa hamu, katika usiku wa kusaka vipaji Uswahilini. Ndio hawa hapa na wameshapima uzito. Bila shaka uzito uko sawa, si ndio?
Iko sasa.
Kesho haina maelezo mengi.
Haina umbambamba.
Mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Una moto?
Bwana na morali na shauku vibaya mno na amna ili pambano kesho naona kama mbali.
Umewaka?
Yeah.
Unajiamini nini?
Najiamini nimetrain vya kutosha na talent yangu ninayo ya kutosha na naamini mpinzani wangu hana kipaji cha kunipiga mimi. Hiko ndo kinachonifanya nijiamini.
Mpinzani ana kipaji cha kukupiga.
Ya, hana nguvu za kunipiga mimi.
Asipotumia kipaji anatumia nguvu.
Na nguvu haiwezi kushindana na akili. Naamini namzidi akili na kila kitu.
Kwa hiyo silaha yako ya kwanza akili, ya pili nguvu.
Ya, cha kwanza natumia akili ndo nachotegemea, cha pili ni nguvu. Ya.
Unamwona Kalama mnyonge.
Sana. Yaani katika mechi zangu zote ndo na mechi yangu rahisi. Yaani simple sana, yani sio hata niseme nini.
Kama kumsukuma mlevi.
Kama kumsukuma mlevi tu. Hivyo.
Kwa hiyo kumbe kesho hauna kibarua kizito, jasho likutoke.
Kesho sina kibarua kizito, yani kesho nachosema watu hawaikuja, maana wakichelewa watapishana na gari la mshahara. Watakuta mtu wangu mimi nishampiga mapema, maana asipojikaza atalala, akijikaza atakaa. Yaani kushuka lazima. Yaani kama akijikaza atakaa, ila asipojikaza atalala moja kwa moja.
Ambulance ipo nzuri kesho.
Ya kutosha.
Gari la kubeba wagonjwa lipo.
Kama gari kubeba wagonjwa
Inategemea tu atapanda nani, ila gari la kubeba wagonjwa lipo.
kama lipo inafahamika na atapanda nani, make yani sijui hata niseme vipi, yani nitamtisha dogo atakimbia.
Lakini wewe mbona unamchukulia Kalama mnyonge mnyonge?
So namchukulia
Msinge kwa main card, unajua kama angekuwa mnyonge kiasi kwa main card waga inatazamwa, wote wako fresh. Mbona unamchukulia mnyonge?
sawa, inatazamwa, lakini na kutazamwa hapo matokeo lazima yatapatikana. Yaani kiufupi mimi namjua huyu mtoto. Yaani ngumi zake nazitambua very well. Yaani sija kupigana naye ila nishamuona wakati anapigana.
Mmeshai kupigana?
Kwa mfumo wake naujua, kwa mfumo anaotumia yeye, anawapiga piga hao anakutana nao walevi walevi, mimi sio mlevi. Yaani mchezo anaocheza yeye akanisumbua mimi hata mara moja.
Mbona kunywa maji tu?
Mimi maji tu, maziwa na kila kitu hivyo.
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Umsikia? Anasema unapigaga walevi.
Nimemsikia vizuri tu. Ni kweli napiga levi na yeye mmoja mlevi kwa nitampiga tu.
Yeye anakunywa maji.
Haya, mvuta bangi, akunywa pombe kwa mimi anisumbua. Alafu kauli moja, mimi siwezi kupigwa na mvuta bangi. Yaani akali tambue. Mimi siwezi kupigwa na mvuta bangi.
Lakini bangi pale kesho hazipigani bangi. Pale zinapigana ngumi.
Sasa ndio itajulikana kama anavuta bangi au havuti bangi.
Huyu anasema ameshakuona ukipigana, anakujua nje ndani.
Ila
Vipi ushawahi kumuona akipigana?
nimemuona ila sijisumbui kwamba nimfikirie nimpigaje. Mimi tu nachoomba. Mimi nachoomba kwa kweli, siongei sana. Mimi Mzalamu ila nishaongea sana ila siongei sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu ndo anaye yani aifikishe siku salama salmini, atujalie pumzi, nguvu na uhai.
Eli anasema kesho kuna option hizo mbili.
Ndio ndio.
Ukijikaza sana utakaa.
Ndio ndio.
Ukijikaza kidogo unalala kabisa. Wewe unamwambiaje?
Na labda ajue kwamba hii kwangu mimi naenda kucheza sparring, siendi kucheza mechi. Ajue mimi naenda kucheza sparring. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wadau waje kwa wingi, waje kuona sparring jinsi zinavyochezwa. Mimi kwangu sio mechi. Ila sasa nachotaka kukwambia au nachotaka kusema kwamba nilimtumia ujumbe mama yake amfikishie salamu.
Kesho anazika au anasafirisha? Mama yake atume salamu gani?
Hii hapa niloandika hii.
Mama mkanye mwanao.
Yeah.
Eli, mamako kaambiwa akukanye huko.
Hii special kwako wewe, sio kwa mwingine. Mimi nimemaliza.
Mama umeshampa ujumbe? Mama ameambiwa akukanye.
Mama yangu mimi anajua kitu ninachokifanya na anamjua udogo, yani kiufupi anajua naenda kufanya nini. Hayo ana pressure, hayo maneno tu tarabu tarabu, hiyo kama alivyosema Mzalamu.
Hana pressure.
Na Wazalamu kama unavyojua kazi yao maneno maneno. Afu mimi sio mtu wa maneno, mimi mtu wa kazi. Yeye atanipiga na maneno maneno, mimi nampiga vyuma. Hivyo.
Kwa hiyo kesho amesema lazima alale. Kwa maana ya KO lazima.
Nimesema hivi, kama kijitahidi kujikaza atakaa, yani atakalia ringi. Ila kama kijilegeza legeza asipokaa atalala. Ile ambulance ulisema ndio itambeba. Ajikaze kidogo ashuka akae kitako, ila asipojikaza atalala moja kwa moja hivyo.
Kauli ya mwisho Kalama kabla tujaenda kwa promoter.
Mimi nachotaka kusema kwamba
Anapigwaje kwanza? Huyo ana mbwembwe wewe, mbona umjibu?
yani mimi nakwambia nishaongea sana, nishatamba sana, mimi Mzalamu. Sasa umefikia muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nachosema narudia pale pale, tumuombe Mwenyezi Mungu tu kwamba Na yeye anasema mimi atanidondosha, sijui atafanyaje, atajua mwenyewe. Ila tu sinaga desturi ya kumpiga mtu KO. Ila nimemwambia nitamnusulisha na KO. Maneno yangu yanaenda na vitendo. Kama muamini kuanzia mashabiki zake na wengineo, mje kuona na jinsi anavyonusurishwa na KO.
Na uzuri baada ya kesho hatuna cha kukulaumu maana ushamwambia mama yake amkanye.
Ya, ndio hivyo.
Kocha, mambo vipi?
Ah, shwari bwana.
Unasemaje?
Maana ndo umeleta kwenye nafasi yenyewe ya kuongea. Maana mimi ndo naongea kuliko hata Eliari mwenyewe. Umeelewa? Unajua Idi Kalama nini? Idi Kalama ni bondia ambaye huyu alikuwa anamtaka muda mrefu jua Idi Kalama. Alikuwa ananisumbua sana kuhusu Idi Kalama. Idi Kalama kaka yake yeye, kaka zake wenyewe wanamjua Idi Kalama nani. Umeelewa? Yaani huyu asumbui. Huyu asumbui. Yaani hata ya mashabiki huyu asumbui. Huyu muda mrefu tu alikuwa anamtaka Idi Kalama, nikamwambia ngoja Idi Kalama nitakupa. Nigea Idi Kalama nitakugea. Umeelewa? Mimi lazima niongee kwa sababu kaongea. Huyu asumbui, huyu
Kwa hiyo kumbe mtoto kalilia wembe.
huyu nakailia wembe na wembe ndio utamkata kwa sababu huyu hapa huyu asubuhi dakika 2 tu asubuhi. Umeelewa? Hata sasa hivi, hata sasa hivi akitaka, hata sasa hivi.
Sasa hivi hapa hamna ulingo kocha, hamna ulingo.
Ah,
Kocha una mizuka, kocha una mizuka.
sikia, glavu zipo hata sasa hivi. Huyu hapa asubuhi, hata asubuhi.
Promota, mambo vipi?
Poa.
Unaendeleaje kwanza?
Mimi namshukuru Mungu.
Main card ya Kalama pamoja na Eliali. Uzito kwanza unasemaje?
Uzito wametoa kilo sawa. Uzito umeenda sawa na ndio maana sasa hivi tuna waoji hapa. Kiukweli wametoa kilo hizi ambazo walizosaini. Uzito wametoa sawa. Wategemee tu watu mchezo mzuri kwa maana hao wote ni mabondia ambao wako vizuri, wamefanya mazoezi vizuri. Na nimeweka main card hii, watu wakija kuangalia wataona kwa sababu gani nimeweka hii main card. Sababu mimi ni kocha lakini mwandaaji mashindano haya huwa nawajua mabondia. Na wafuatilia na wajua uwezo wao, na ndio maana huwa naweka. Nikiweka kila aina ya bauti basi ujue uwezo wake upo sawa sawa. Watu waje kuona hii main card jinsi nilivyoitengeneza ilivyokuwa nzuri, ilivyokuwa ina ladha.
Uliangalia nini zaidi kumweka Eliali na Kalama?
Uwezo wao ndio unifanya mimi niweke hii mechi kuwa main card. Aidi Kalama ana uwezo mzuri kwenye ring, lakini Eliali naye vivyo ana uwezo mzuri kwenye ring. Kwa hiyo hiyo imenisukuma mimi moja kwa moja kuifanya iwe main fighting ili watu waone ladha zaidi. Yaani kwa kweli kesho watu waje kwa wingi, waje kuona ladha hii main card. Wataamini hao mapromota kuja wakubwa akija wataitamani bauti kuichukua kuipeleka kwenye bauti kubwa huko ambazo kadi kubwa ambazo zinaandaliwa huko.
Unawaambia nini mabondia wako hapa? Wao kesho ndo wanabeba mchezo pamoja na mapambano mengine, lakini wao ndo main card yetu, maana ndo pambano kuu.
Mimi
Unawaambia nini?
nachowaambia tu, first of all, nidhamu. Nidhamu ndo msingi wa maisha ya mwanadamu. Waonyeshe nidhamu kwenye ring, lakini vile vile waonyeshe nidhamu hata huko nje kama mchezo umeisha. Yaani nidhamu ndio itawabeba hawa. Wakionyesha mchezo mzuri ndio watapata nafasi ya kuonekana zaidi. Na nidhamu wakionyesha nzuri ndio watapata nafasi ya kuonekana zaidi. Kama nidhamu itakuwa mbovu na mchezo utakuwa mbovu, nitakuwa nawaandalia mimi mwanzo mwisho vipaji uswahilini. Lakini naandaa hivi vipaji uswahilini kwa maana ya hawa nikamilishe ndoto zao. Yaani waonekane kwenye fighting kubwa na mapromota kubwa ili waweze kwenda kucheza mechi kubwa huko. Sitamani mimi kuwa nao tena. Mimi nawachukua nawaweka pale. Pale ninapowaweka natamani sasa waende juu zaidi na mimi nianze tena na wengine.
Unawaonyesha njia.
Mimi kazi yangu kuonyesha njia kwa sababu nina mapenzi ya dhati na mchezo wa boxing Tanzania. Siandai mechi kwa sababu ya maslahi. Naandaa mechi hizi kwa sababu ya mapenzi ambayo nilikuwa nayo kwenye moyo. Wala sipati faida, wala sina support yoyote, nipo mimi mwenyewe. Na nashukuru tu Nefaland kwa kuweza kunipa eneo la kuweza kufanya weight, lakini vile vile wamesema kwamba kama kutakuwa na mechi zijazo wanaweza kutoa support kwa sababu hii tumestukiza, tunashukuru. Lakini niseme huu mwanzo sawa, lakini una mwendelezo, tunaendelea. Mabondia wote ambao mnaona kabisa mnaanza boxing, mimi ndo mkuza vipaji wenu na mimi ndo naondoka na slogan ya vipaji uswahilini. Kwa hiyo fanyeni mazoezi ya kidhatili ili mradi na nyinyi muonyeshe, ni kuonyesheni njia ambazo mtaenda kufanya vizuri huko baadaye.
Uzito hawajazidi hawa, eh? Hamna kamzidi mwenzio.
Uzito wa kila mmoja wamesaini kilo 51.1, lakini leo kila bondia ametoa kilo 48.2. Kila bondia ametoa kilo 48.2.
Wako on weight.
Wako on white, yani maana yake wamefanya mazoezi ya kutosha na inavyoonekana kila bondia amemheshimu bondia mwenzie na ndio maana wametoa hizi kilo.
Kila la heri.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.